Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeeleza kuwa licha ya kufanikiwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, wanahitaji rekodi zaidi kwa kutoa kombe la FA ili kuweza pia kupata makombe matatu ndani ya msimu mmoja ikiwemo na Ngao ya Jamii. Popote pale ulipo, hakikisha tunaambatana pamoja ili kuweza kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali. Basi hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Novat, ndiye ninayekualika moja kwa moja kuanzia dakika ya awali mpaka pale tutakapokuwa tunaambiana bye bye kupitia hapa Dream Online TV. Simba ambayo tayari imeshafanikiwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kufikisha points ambazo pia timu yoyote hazitazifikia hata mara baada ya mechi zilizobaki kumalizika, inahitaji kutoa kombe la FA iwe isiwe, kuweza kuweka rekodi msimu huu ya kutoa makombe matatu ambayo hadi sasa wanayo mawili, la Ngao ya Jamii na la Ligi Kuu Tanzania Bara. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kuwa amepata furaha kuona wamefanikiwa kuwafunga watani wao wa jadi Young Africans katika mechi ya nusu fainali ya kombe la FA, na sasa kilichobaki ni kuweka rekodi ya kuhakikisha kwamba wanamaliza msimu huu kwa kutoa makombe matatu pamoja na kufunga idadi kubwa ya mabao. Ni furaha kuona tumefanikiwa kuwafunga wapinzani wetu. Tuliwapa mapumziko wachezaji mara baada ya mchezo dhidi ya Young Africans. Sasa tunaanza maandalizi ya ligi na tunahitaji kumaliza kwa kuweka rekodi ya kupata points nyingi ligi kuu pamoja na kufunga mabao mengi. Pia tunahitaji rekodi ya kutoa makombe matatu ndani ya msimu huu, kwani hatujawahi kuwa na makombe matatu ndani ya msimu mmoja. Tumefanikiwa kutoa kombe la Ngao ya Jamii, ligi kuu, na sasa tunakwenda kupambania kulipata kombe la FA ili tuweze kuweka rekodi. Mechi ya fainali ya FA itakuwa ya ushindani sana, kwani kila timu itakuja kuwa ya kiutofauti katika mchezo huo. Namungo iko nafasi ya 4 kwenye ligi hii, ligi hivyo pia hatubweteki kuwaona kama timu ya kawaida, kwani yenyewe inahitaji kuweka rekodi na sisi tunahitaji hivyo rekodi zaidi yao. Tunajipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana ili mwisho wa siku tushinde, amesema Patrick Rweyemamu. Namungo iliyo chini ya kocha mkuu Hitimana Thierry iliibuka kwenye fainali baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Sahare All Stars uwanjani pale Mkwakwani Tanga. Fainali inatarajiwa kuchezwa Agasti 2 uwanja Nelson Mandela Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa. Moja kati ya fainali itakayokuwa ya vuta ni kuvute. Simba wanafahamu Namungo, Namungo wanafahamu Simba. Simba ambayo pia ina makombe hayo mawili ambayo wanafanya pia washiriki michuano ya kimataifa na ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bado wanaonyesha wana kiu ya kuendelea kubeba mataji pamoja na kupoteza mechi yao pia dhidi ya Mbao kwa bao 3-2. Yafanya pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji, ambaye pia ni mwekezaji wa Simba, kuwaambia wana Simba wajipange kwa ajili ya kombe la shirikisho la Azam Kombe la shirikisho la Azam. Mara baada ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba inasubiri kucheza mechi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo zinafanyika Agosti 2 mwaka huu kama nilivyokujuza kwenye uwanja wa kumbukumbu Nelson Mandela mjini Sumbawanga dhidi ya Namungo. Simba iliingia hatua hiyo mara baada ya kuifunga Young African katika hatua ya fainali kwa bao 4-1, huku Namungo pia wakitoa Sahara All Stars kwa bao 1-0. Matokeo hayo pia ya mechi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Mbao hayakutarajiwa na mashabiki wengi wa Simba kutokana na kiwango chao walichokionyesha kwenye mechi zilizopita msimu huu. Simba wamefungwa mechi 4 mpaka sasa, ni ile ya Mwadui kwa bao 1-0, Young Africans bao 1-0, JKT Tanzania bao 1-0, na Mbao ikiwa na mechi yao ya 4 msimu huu kufungwa. Katika kurasa zake za mitandao ya kijamii ya Instagram na Twitter, Mo Dewji ameandika hivi: tusonge mbele, tujipange kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho Agasti 2, 2020, Simba nguvu moja. Andiko la Mo Dewji ni kama kuwafariji mashabiki wa timu hiyo juu ya matokeo walioweza kuyapata na kuhakikisha wanajipanga kulitoa kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni moja ya vitu ambavyo vimepewa nguvu kubwa sana pia kuweza kuhakikisha kwamba vinafanikiwa zaidi kwenye mchezo huo wa fainali ambao utapigwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwanzoni kabisa mwa mwezi Agasti, Na hapo ndipo ambako tutashuhudia kitupwe ama kindumbwendumbwe hicho kikipigwa na mengine mbalimbali. Kumbukwe Meddie Kagere ametimiza mabao 20 ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, na huenda ndoto yake kukitwaa kiatu hicho cha mfungaji bora Golden Boot kikafanikiwa tena katika msimu huu, ikiwa ni msimu wake wa pili mfululizo mara baada ya magoli 23 katika msimu uliopita ambako alifanikiwa kutoa kiatu hicho akiwa na mabao 23, sasa yako 20. Michezo mitatu iliyosalia atafanya nini? Je, ataongeza na kuweza kuivunja rekodi ama atabakia pale pale? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavitazama pia kwa kiasi kikubwa na kuona jinsi na namna ya kuweza kuingia katika pambano hilo. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Iwalike uweze kuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na uwe na wakati mwema.